Praise God, church. I'm happy to see you here, that you came to hear the word of God. And I know the word of God says that God does not gather his people in vain,
Neno la Bwana lasema Mungu hakusanyiki watu wake bure.
but he gathers his people with plan and purpose.
Anawakusanya na kusudi.
There is a reason why you are here and you are seated there.
Na kuna sababu yako kuwa hapa na kuketi mahali ulipo.
You are not here by accident,
Hauko hapa kwa kukosea.
but you are here because God intended for you to come and hear the word.
Lakini uko hapa maana Mungu alikusudia uwe hapa ndio usikie neno lake.
Because the word of God is what can change our life.
Maana neno la Bwana ndilo peke yake laweza badilisha maisha yetu.
Jesus said, "A man shall not live by bread alone,
Yesu akasema, mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake,
but by every word that cometh from the mouth of the Lord."
bali ni kwa neno lolote litokalo kinywani cha Bwana.
So I pray this morning, my brother and my sister,
Kwa hivyo naomba asubuhi ya leo, ndugu na dada yangu,
tune your heart,
weka roho yako, weka akili yako pia, ndio usikie kutoka kwa Bwana.
tune your spirit to hear from God. Don't allow your mind to wander around.
Usiruhusu akili yako ibebwe kando.
Don't be here and you are cooking chapati.
Usiwe hapa mbali, usikue umetoka hapa ati ukaenda kupika chapati.
Don't you are seated there
Hadi kama umeketi hapo,
and you are doing other things in your house.
lakini akili yako iko kwa nyumba ikifanya shughuli zingine.
Let your body be here.
Wacha mwili uwe hapa, wacha akili ziwe hapa, wacha hata uhai nafsi yako iwe hapa, ndio usikie neno la Bwana.
Let your mind be here. Let your spirit be here, that you may hear the word of God. The devil would want you to wander around
Shetani atafurahi wakati unapotoka,
so that you may miss the word of God.
ndio ukose kulisikia neno la Bwana.
But the will and purpose of God is for you to hear the word.
Lakini mpango wa Bwana ni wewe usikie neno lake.
For the last few weeks,
Kwa wiki chache zilizopita
we have been talking about worry not.
tumekuwa tukizungumza usihofu,
And I want to continue with the same teaching.
na nataka kuendelea na hiyo topic.
You know, when we were starting about worry not,
Wakati tulianza usihofu,
actually I was preparing that message for one Sunday.
nilikuwa nimepanga huo ujumbe kwa Sunday moja tu,
And I found God is giving me more message, more message regarding the same thing.
lakini nikapata Bwana anipa ujumbe zaidi na zaidi kuhusu hilo neno tu.
And for the next several weeks,
Na hizo wiki pia zimepita,
the several weeks that are coming,
na wiki ambazo zaja
we will continue reading about fear not
tutaendelea kusoma usiogope ama usihofu.
or worry not. In the book of Philippians chapter 4 and verse number 6,
Wafilipi 4 mstari wa 6,
the Bible says that do not be anxious of anything,
Biblia inasema msisumbuke kwa neno lolote,
but about anything,
but kwa kila neno,
with prayer and petition
kwa kusali na kuomba
and with thanksgiving,
pamoja na kushukuru,
make your request known unto God.
wacha haja zako zijulikane na Mungu.
And I want that one to be our key verse for the next weeks.
Na nataka huo ujumbe uwe ndio ujumbe wetu wa wiki zijazo.
Do not be anxious of anything
Usisumbuke kwa lolote ama chochote,
or about anything, but with prayer and petition,
lakini kwa kusali na kuomba na pamoja kuna kushukuru,
with thanksgiving, make your request known unto God.
wacha haja zako zijulikane kwa Mungu.
We need to memorize that verse.
Tunahitaji kuiweka katika kumbukumbu za mawazo yetu na tuamini kwa hilo neno
And we need to agree with that verse. And we need to do what that verse is telling us.
na tufanye vile hili neno lasema.
The word of God is starting with the word do not.
Neno la Bwana lasema usisumbuke.
Or what does the Bible say? It might start with do not be anxious of anything.
Langu linasema usisumbuke.
So if it is starting with the word do not,
Kama inaanza usi,
it means it is Sin for you to do it.
Inamaanisha ni dhambi ukifanya.
It means you are not supposed to do it.
Unastahili kutofanya hivyo.
And that's why the word of God says, do not be anxious about anything.
Na ndiyo sababu Biblia ikasema msisumbuke kwa chochote ama lolote.
Or about anything. And it continues to say, if you are not anxious, there are things you are supposed to do if you are not anxious.
Na linaendelea kusema kama hausumbuki, kuna yale unafaa kufanya kama hausumbuliwi.
And one of them is prayer and petition.
Ya kwanza ni kuomba na kusali,
The other one is thanksgiving.
na nyingine ni kushukuru.
That is what God expects us to do on daily basis.
Na hiyo ndio Mungu wetu anatarajia tufanye kila siku.
And that's why the word of God says in the book of 1 Thessalonians chapter 5,
Na ndio sababu neno linasema katika Wathesalonike sura ni ya 5
there verse 16 there to 18.
16 hadi 18.
It tells you to give thanks in all circumstances.
Neno linasema tushukuru kwa kila jambo.
So instead of you being anxious,
Badala ya kuwa na hofu,
there are things that God has commanded us to do.
kuna yale Mungu wetu ameamuru tufanye.
And one of them is prayer and petition.
Ya kwanza ni kuomba na kusali na kushukuru.
With thanksgiving, we make our request known to God.
Haja zetu tuache zijulikane kwa Mungu.
So God expects us to have a fellowship with Him.
Mungu anatarajia tuwe na ushirika pamoja naye.
Day in, day out, He expects us to have a fellowship with Him.
Usiku kucha anatarajia tukuwe na ushirika naye.
He expects us to communicate with Him.
Anatarajia tunene naye.
He expects us to look unto Him.
Anatarajia tumtazame.
And there is a question I was asking myself.
Na kuna swali nilikuwa najiuliza,
Then why do we become anxious?
ni kwa nini basi twasumbuka?
What makes us to be anxious?
Ni nini inafanya tusumbuke?
And the question I was getting,
Na jibu nilikuwa napata, jibu nililolipata
the answer I was getting, that it is because
ni
we don't know our God.
kwa sababu hatumjui Mungu wetu
And we are looking to the circumstance.
na tunatazama hali yetu.
Instead of our eyes being on God,
Badala macho yetu imtazame Mungu,
our eyes look at the challenges we are going through.
macho yetu yaona hali ama changamoto ambazo tunapitia.
Our eyes look at the troubles we are going through day in, day out.
Macho yetu yanaona shida ambayo tunaipitia kila siku.
And when you see your troubles, your challenges, and what you don't have,
Na kama macho yetu itaona shida, kusumbuka na changamoto tu,
anxiety will come in your life.
usumbufu utaingia katika maisha yetu.
But if only our eyes can be opened,
Lakini kama macho yetu yaweza funguliwa,
that we may be able to see God,
ndio tuweze kumwona Mungu
and we see our God how He is,
na tuone Mungu wetu vile alivyo,
we shall not be anxious if we see God.
hatutasumbuka kama tutamuona Mungu.
And I want to tell you the same thing, my brother and my sister, this morning.
Na nataka nikwambie ndugu na dada yangu asubuhi ya leo, kama utamuona Mungu hautasumbuka.
That if you see God, you will not be anxious. If you see God, you will not be worried.
Ukimuona Mungu hautakuwa na hofu.
The reason why we have worry in our life,
Kwa sababu ile inafanya tuwe na hofu ndani ya maisha yetu
it is because we don't see our God.
ni kwa sababu hatumuoni Mungu.
We don't have a revelation about our God.
Hatuna ufunuo kuhusu Mungu wetu.
And that's why Paul was praying to the church of Ephesians.
Na ndio sababu Paulo akawaombea kanisa la Efeso.
Ephesians chapter 1, verse 17 and 18.
Efeso wa kwanza sura mstari wa 17 na 18.
And he was telling the church of Ephesians
Alikuwa anawaelezea kanisa la Efeso
that one thing I ask God,
jambo moja, nauliza Mungu
that he may give you the spirit of wisdom
awape roho wa kutambua na ufunuo,
and revelation, that you may know him better.
ndio mumjue vizuri.
I pray the same thing for you, Church of Ngoingwa,
Ndio naomba tu kanisa la Ngoingwa,
that God may give you the spirit of wisdom
Mungu atupe roho wa kuelewa na ufunuo,
and revelation, that you may be able to know God.
ndio tuweze kumjua Tuweze kujua Mungu wetu vizuri.
And that's why Daniel said in the book of Daniel chapter number 11
Na ndio sababu katika kitabu cha Danieli 11 mstari wa 32 Biblia yasema
and verse number 32. And the Bible says, those who do know their God,
wale wanaomjua Mungu wao, wale wanaomjua Mungu wao watasimama imara na kufanya makuu.
those who do know their God, they will stand firm and do exploits. My brother and my sister, this morning, the secret is in knowing God.
Kwa hivyo ndugu na dada yangu, asubuhi ya leo, siri ni kumjua Mungu.
The secret is in knowing the God who saved you.
Siri ni kujua ule Mungu alikuita.
You need to know God.
Unahitaji kumjua Mungu.
Because once you have a revelation of who God is,
Kwa sababu ukipata ufunuo Mungu ni nani
and you have a revelation of what God can do in your life,
na uko na ufunuo kile Mungu anaweza fanya katika maisha yako,
you will not live a life of being worried.
hautaishi maisha ya hofu,
You will not live a life of anxiety.
hautaishi maisha ya kusumbuka,
But you live a life of faith.
lakini utaishi maisha ya imani.
You live a life of believing in the word of God.
Utaishi maisha ya kuamini neno la Bwana
And you will be very courageous.
na utakuwa shujaa
The same way Jehovah was telling us
kama vile Njoroge alikuwa anatuelezea.
that we need to have that courage.
Tunahitaji kuwa na ujasiri.
You can only have that courage if you know your God.
Utakuwa na huo ujasiri kama unamjua Mungu wako, kama unajua Mungu wako ni nani.
If you know who your God is. You know, when I'm talking about knowing God,
Wakati ninanena kuhusu kumjua Mungu,
I remember the time that when I was young in primary school,
ninakumbuka nikiwa kijana mdogo, nikiwa shule ya msingi, nikiwa darasa la kwanza,
when I was in standard 1, and there was a time that some big boys could come and try to harass you.
ungepata wa vijana wakubwa wakikuja kutusumbua,
And if you had a big brother,
lakini ukikumbuka uko na ndugu mkuu,
you could tell that boy, I will go and tell my brother,
ungeambia huyo kijana, nitaenda nikustaki kwa ndugu yangu na ndugu yangu atakushughulikia.
and my brother will deal with you. And that boy could not harass you anymore.
Na huyo hao vijana hawangekuumiza tena.
The same thing in our life.
Hivyo tu ndivyo ilivyo maishani mwetu.
We serve a big God.
Tunatumikia Mungu mkuu.
You have a big God.
Yuko na Mungu mkuu.
And what is worrying you right now, it is very small and minute in the eye of God.
Na kile kinakusumbua sasa ni kitu kidogo sana machoni mwa Mungu.
God can handle it.
Mungu anaweza ishughulikia.
And the problem we have, it is because we don't know our God.
Na shida yenye tuko nayo ni kwa sababu hatujui Mungu wetu.
We have limited our God.
Tumeweka mipaka kwa Mungu.
And we have seen that God cannot do this.
Tunaona Mungu wetu hawezi fanya hili,
But we need to break that limitation.
lakini tunahitaji kuvunja hiyo mipaka.
Break that limitation you have in your mind.
Tuvunje hiyo mipaka tulio nayo akilini zetu, ndio tuweze kuona Mungu wetu vizuri,
That you may be able to see God and see Him well. That you may be able to see God.
ndio tuweze kumuona Mungu.
You need to know your God.
Unahitaji kujua Mungu wako.
Acheni tuombe.
Let us pray.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, naliinua jina lako, nasema ni asanti. Jina lako liinuliwe, jina lako lihimidiwe, mfalme wa falme. Wakati tunasikia neno lako Bwana, tunasoma neno lako Mungu wa rehema, tunaomba ukanena nasi, mfalme wa falme. Asante Bwana kwa sababu ya neno lako, ni wewe mwenyewe Mungu wa Israeli. Na tukiendelea Bwana kuongea neno lako Bwana, tunaomba nguvu zako na uwezo wako zikawa pamoja nasi, kwa maana wewe ni Mungu mkuu. Tumeomba na tumeamini katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
We need to know our God.
Tunahitaji kujua Mungu.
You need to know who your God is.
Unahitaji kujua Mungu wako ni nani.
And that is the revelation you need to have.
Na huo ndio ufunuo unafaa kuwa nao.
If there is something that the devil has done to believers,
Kama kuna kitu shetani amefanya kwa wale wameokoka,
he has blinded our understanding.
amefunika kuelewa kwetu.
He has blinded our eyes, our spiritual eyes.
Amefunika, ametuweka kipofu macho ya kiroho,
And we are not able to see.
na hatuwezi kuona.
We are not able to see and have revelation of who God is.
Tumeshindwa kuona na kupata ufunuo Mungu wetu ni nani.
And that's why we are running up and down.
Na ndio sababu tunapanda shuka nyingi maishani.
If we know our God Is,
Na kama tunajua Mungu wetu ni nani,
the Bible says that cast all your cares and anxiety unto me.
Biblia inasema leteni mizigo yote kwangu.
It also tells us,
Bado inaendelea na kutuambia kujeni kwangu
come unto me, all of you who are heavy laden,
nyinyi wote msumbukao na mizigo, nami nitawapumzisha.
and I will give you rest. God wants to help you in your life.
Mungu anatamani kukusaidia katika maisha yako.
He wants to help you in your life.
Anataka kukusaidia maishani mwako.
And for God to help you in your life,
Na ndio Mungu akusaidie maishani,
you need to stop helping yourself.
unahitaji kuacha kujisaidia.
You need to stop learning by your own strength
Uache kukimbia na nguvu zako tu,
and start living a life of trusting in God.
na uishi maisha ya kumwamini Mungu,
And start living a life of looking to God.
na uanze maisha ya kuamini Mungu,
And start living a life of believing the word of God.
na uanze kuishi maisha ya kuamini neno la Bwana.
When the word of God tells you that you are conqueror,
Neno la Bwana likisema wewe ni zaidi ya mshindi, wewe amini, wewe umeshinda.
believe that you are conqueror. When the word of God tells you
Wakati neno limekwambia wewe umeponywa, amini umepona.
that you are healed, believe that you are healed. If the word of God tells you that you are blessed,
Wakati neno limesema umebarikiwa, amini umebarikiwa.
believe that you are blessed. So the word of God says,
Wakati neno la Bwana lasema
do not be anxious of anything.
usisumbuke kwa lolote.
So the reason why we are anxious,
Kwa sababu gani yafanya tunasumbuka?
it is because we don't know our God.
Ni kwa sababu hatumjui Mungu wetu.
And when I was thinking about knowing our God,
Na wakati nilikuwa nafikiri kuhusu kujua Mungu,
I was going to the book of Genesis chapter 17.
niliingia katika kitabu cha Mwanzo 17
And from verse number 1.
na kuanzia mstari wa kwanza.
And you can read for us verse 1 and 2. Genesis chapter 17.
Mwanzo 17 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia yasema, Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana.
Amen. Read it again.
Amen.
Read it again.
Nitasoma tena. Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
God appeared to Abraham.
Mungu akamtokea Abrahamu,
And he told him, I'm God Almighty.
mimi ni Mungu Mwenyezi.
And the one that God, if you can read in the Hebrew translation,
Ukisoma katika Kiebrania,
when God was talking to Abraham,
wakati Mungu alikuwa anamnenea Abrahamu,
he told Abraham, I am El-Shaddai.
alimwambia mimi ni El-Shaddai.
And what does the word El-Shaddai mean?
Na neno El-Shaddai lamaanisha nini?
That he is more than enough.
Yeye ni zaidi ya kutosha.
He is more than enough.
Yeye anatosha zaidi.
So he was telling Abraham that I am El-Shaddai.
Alikuwa anamwambia Abrahamu, mimi ni El Shaddai.
I am more than enough.
Mimi nimetosha zaidi.
I am what you need in life.
Mimi ndio unahitaji katika maisha yako.
I can give you whatever you want in life.
Nitakupatia chochote utakacho katika maisha.
Because I am called El-Shaddai.
Maana mimi ni Mungu El Shaddai.
And when we're talking about not being anxious,
Na wakati neno lasema msisumbuke,
I want us to know that we look to God as God El-Shaddai.
natamani tutazame Mungu wetu kama Mungu El Shaddai.
The God who is more than enough.
Mungu ambaye anatosha zaidi.
The God who is all powerful.
Mungu ambaye ni mwenye nguvu zote.
The God who is there is nothing impossible unto him.
Mungu ambaye hakuna jambo linalomshinda.
God who is more than enough.
Mungu ambaye anatosha zaidi.
He is my God.
Yeye ni Mungu wangu, ni Mungu wako.
He is your God. God El-Shaddai.
Mungu El Shaddai.
More than enough.
Mungu Misri
They were in slavery for 400 years.
walikuwa watumwa kwa miaka 400
And they were being oppressed by the Egyptians.
na walikuwa wamefinyika na Wamisri,
And they could not have delivered themselves with their strength.
na hakuna vile wangejikomboa na nguvu zao,
And the only person who was able to deliver them was God El Shaddai.
na yule tu angeweza kuwakomboa ni Jehova El Shaddai.
And he came out to Moses.
Na akakuja kwa Musa,
And when Moses asked God,
na wakati Musa akauliza Mungu,
when I go to the children of Israel,
nikienda kwa watoto wa Israeli
what shall I tell them your name is?
nitawaambia wewe jina lako ni lipi?
And he told Moses, go and tell them I am has sent me.
Na akaambia Musa awaambie aliye amekutuma, aliye amekutuma.
I am. He has sent me. I am is a present tense.
Aliyekutuma ni jambo lililopita.
When we go to the English,
Tukiingia katika Kiingereza, nikisema aliye
if I tell you I am, it is a present tense.
inamaanisha sasa.
So I am, it is a present tense.
Aliye ni kumaanisha ni wakati huu sasa, ni Mungu wa sasa,
It is a God of now. It's not a God of yesterday.
si Mungu aliyepita.
So he told them, go and tell them,
Akamwambia enda uambie aliye amekutuma.
I am has sent me. Meaning what?
Maanisha nini?
Our God is a God of now.
Mungu wetu ni Mungu wa sasa,
And he can do it now.
anaweza fanya sasa.
He delivered the children of Israelites.
Akawasaidia wana wa Israeli.
The reason why he told them I am,
Kwa sababu gani akawaambia yeye ni aliye?
because he knew one thing.
Maana alijua jambo moja,
They will require God on daily basis.
wanahitaji Mungu kila siku.
So he could not have told them what he will do.
Hangewaambia vile atakavyofanya,
But he told them, I will do.
aliwaambia nitafanya.
He told them, I am.
Akawaambia aliye.
In that situation,
Kwa hiyo changamoto ama hiyo hali, yeye ni aliye,
he is I am. And we need to have that revelation
na tunahitaji kuwa na huo ufunuo.
that he is a God of now,
Yeye ni Mungu wa sasa ambaye anaweza kukomboa sasa,
who can deliver you now, who can change your situations now,
ambaye anaweza badilisha hali yako sasa,
who can make a way in that challenge now.
ambaye anaweza tengeneza njia kwenye hiyo changamoto sasa,
Because he's God El Shaddai.
maana yeye ni Mungu El Shaddai.
So this God more than enough,
Ye huyu Mungu aliye anatosha zaidi,
he delivered the children of Israel.
aliwakomboa wana wa Israeli, akawakomboa katika utumwa
He delivered them from slavery. And he delivered them with his strength.
na akawakomboa na nguvu zake, maana alikuwa ni El Shaddai.
Because he was El Shaddai. And after delivering them in Egypt, when they reached the Red Sea,
Na akawatoa Misri, wakafika kwenye ziwa
the Red Sea, and they could not be able to cross
the Red Sea, na hawangeweza kuvuka, maana hakukuwa na njia.
because there was no way. The God El Shaddai, he made a way because it was more than enough to the children of Israel.
Mungu El Shaddai akafanya njia, maana alikuwa ni atosha zaidi kwa wana wa Israeli.
They needed a way, and he made a way for them.
Walihitaji njia na akatengeza njia kwa ajili yao.
The same thing, my brother and my sister.
Kwa hivyo ndugu na dada yangu, anaweza tengeneza njia kwa sababu yako.
He can make a way for you. Yes, people could have written you off.
Watu wanaweza kuwa wamekusahau,
Yes, people could have said you are good for nothing.
watu wanaenda kuona wewe ni mtu wa bure,
Yes, people could have said you are finished.
watu wanaweza sema umeisha, lakini nataka nikwambie jambo moja.
I want to tell you one thing. The God El Shaddai,
Mungu El Shaddai anaweza tengeneza njia kwako, anaweza badilisha njia kwa sababu yako, maana yeye ni Mungu El Shaddai.
he can make a way for you. He can change ways for you. He is a God El Shaddai. He made a way in the Red Sea.
Alitengeneza njia bahari Shamu na wakatembea kwa njia kavu,
And they walked on dry land. And when they reached the other side of the sea,
na wakati walifika upande mwingine wa bahari walikuwa katika
they were in the desert. They were in desert.
walikuwa kwenye jangwa.
Jangwa. Hallelujah.
Amen.
And they were in the desert, in the wilderness,
Wakiwa kwenye jangwa Na huyu Mungu El Shaddai akawapa mana,
He gave manna to them. He gave them food to eat
akawapa chakula wale katika jangwa.
in the wilderness. And I want to tell you one thing.
Nataka nikwambie jambo moja.
This God El Shaddai, who was together with the children of Israel,
Huyu Mungu El Shaddai aliyekuwa pamoja na wana wa Israeli
it is the same God you believe in.
ni yeye tu Mungu tunayeamini.
It is the same God who is with you.
Ni huyo tu Mungu ule tuliye naye, na kama aliwafanyia anaweza kufanyia pia.
And if he did for them, he can do it for you. In that wilderness, he can provide for you.
Katika jangwa anaweza kukupatia, anaweza kupa chakula, atakupa maji,
He can give you food. He can give you water. Because he's God El Shaddai.
maana yeye ni Mungu El Shaddai.
He is more than enough.
Yeye atosha zaidi, atosha zaidi.
He is more than enough. And that is the revelation we need to have.
Na huo ndio ufunuo tunahitaji kuwa nao.
He is more than enough.
Yeye ni anatosha zaidi.
He is called El Shaddai.
Yeye ni Mungu El Shaddai.
You know, when they were in the wilderness, they reached a point and they said, we have eaten this manna for long,
Wakiwa katika jangwa, walifika mahali wakasema, tumekula hii mana kwa muda mrefu na tunahitaji kula nyama.
and we need to eat meat. This God El Shaddai, in the wilderness, he gave them quails.
Huyu Mungu El Shaddai katika jangwa akawapatia kweli, akawapa nyama,
He gave them meat because they were in need of meat.
maana walihitaji nyama, akawapatia,
He provided to them because he's God El Shaddai.
maana yeye ni Mungu El Shaddai.
He is the same, same God.
Yeye ni Mungu tu yule yule.
When you are thinking, my brother and my sister,
Wakati unafikiria ndugu na dada yangu,
not have that revelation of who your God is.
kuwa na ufunuo wa Mungu wako ni nani.
That God who did that to the Israelites,
Ule Mungu aliwafanyia Wanaisraeli hivyo, anaweza kukutendea, anaweza kukutendea, anaweza kukutendea.
he can do it for you. He can do it for you. He can do it for you. You only to believe in him.
Unahitaji tu kumwamini.
And when they were in the wilderness,
Na wakiwa katika jangwa
and they were able to, they were there 40 years.
walikaa pale miaka 40,
And the Bible says,
na Biblia inasema
for those 40 years,
kwa hiyo miaka 40
none of them was weak.
hakuna hata mmoja wao aliishiwa na nguvu.
None of them was sick.
Hakuna hata mmoja wao alipatwa na ugonjwa.
None of them lacked anything.
Hakuna hata mmoja alikosa chochote.
If it was the clothing,
Kama ilikuwa ni nguo walipata,
he provided for them. If it was the shoes, he provided for them.
kama ni viatu aliwapa.
Whatever they needed, he was God El Shaddai for them.
Kile walichokihitaji. Alikuwa ni Mungu El Shaddai kwao.
He's the same, same God you believe in.
Ni huyo tu Mungu ambaye tunaamini,
And you only need to believe in him.
na tunahitaji tu kumwamini.
And that's why he's telling you,
Na ndio sababu anawaambia
do not be anxious.
usisumbuke.
And when you are starting, we said,
Na tulipoanza tukasema
when you are anxious,
wakati unasumbuliwa
it is a sin for you to be anxious.
ni dhambi kukua na kusumbuka,
Because the Bible is telling you,
maana Biblia inasema
do not be anxious.
usisumbuliwe.
You have a God El Shaddai.
Uko na Mungu El Shaddai.
So in the wilderness, God was a healing to them.
Katika jangwa Mungu alikuwa uponyaji kwao kwa miaka 40.
For 40 years, none of them died because of sickness.
Hakuna hata mmoja alikufa kwa sababu ya ugonjwa.
The only thing that made them to die in the wilderness,
Kile kilichowafanya wakaaga wakiwa jangwani ni dhambi zao ziliwafanya hivyo.
it was because of their sin. The sin they committed is the one that made them to die in the wilderness.
Dhambi yao ndio iliwafanya wakaaga wakiwa katika jangwa.
And I want to tell you the same thing, my brother and my sister.
Na nataka nikwambie hivyo ndugu na dada yangu,
The only thing that can make you not to enjoy the provision of God
kile ambacho kinaweza zuia ufurahi yale Bwana amekupatia
is only when we entertain sin in our life.
ni wakati tuwavutia dhambi katika maisha yetu.
Because of 40 years,
Kwa maana miaka 40
they enjoyed divine health.
walifurahia afya njema.
None of them was sick.
Hakuna hata mmoja aligonjeka.
Shaddai,
Maana Mungu El-Shaddai, Mungu mponyaji wetu, alikuwa ni Mungu wao, na yeye bado ni Mungu wako.
the God our healer, was their God. And he is your God. So you can live a life of divine health
Unaweza kuishi maisha ya afya njema
because of God El Shaddai,
kwa sababu ya Mungu El Shaddai ambaye ni zaidi ya kutosha.
who is more than enough. And when we go to the New Testament,
Na tunapoingia Agano Jipya,
we come and we find Jesus.
tunaingia tunampata Yesu.
And when we find Jesus, he continued to show us how God El Shaddai can do it in our life.
Tunapompata Yesu, anaendelea kutuonyesha vile Mungu El Shaddai anaweza fanya maishani mwetu.
He came to us as a role model,
Aliingia kwetu kama mfano mwema
who we are supposed to follow his footsteps.
ambaye tunafaa kufuata nyayo zake.
We are supposed to follow the footsteps of Jesus Christ.
Tunafaa kufuata nyayo za Yesu Kristo.
Because when Jesus came,
Maana wakati Yesu alikuja
he said, I'm the way, the truth, and the life.
akasema, mimi ndiye njia, ukweli na uzima.
So he came to show us how we are supposed to live.
Alikuja kutuonyesha vile tunahitaji kuishi.
He came to show us the way.
Alikuja kutuonyesha njia.
And that's why when we got born again,
Na wakati tulipata kuokoka,
that's why we are called Christians.
ndio sababu tunaitwa Wakristo.
Because we are supposed to follow Christ.
Maana tunahitaji kufuata Kristo.
And he came unto us.
Na alikuja kwetu
And he showed what our God can do in our life.
na akatuonyesha kile Mungu wetu anaweza fanya maishani.
And the wedding of Cana,
Na katika Kana, katika harusi
there was no wine.
hakukuwa na mvinyo.
And when they went to Jesus,
Na wakati walinena kwa Yesu,
the mother of Jesus told them one thing,
mamake Yesu akawaambia jambo moja,
that whatever he tells you to do,
kile ambacho atawaambia mfanye, fanyeni.
do it. They never had wine.
Hawakuwa na mvinyo.
And when Jesus, because he was there,
Na kwa sababu Yesu alikuwa pale
and he had the revelation of God El Shaddai,
na walijua kuwa ni Mungu El Shaddai, Mungu ambaye atosha zaidi,
God who is more than enough, he gave them an instruction.
akawapa maagizo
And he told them what they need to do.
na akawaambia vile wanahitaji kufanya.
They were told to fill all containers with water.
Akawaambia wajaze mitungi yote na maji,
And he was able to turn the water into wine.
na akaweza kubadilisha maji kuwa mvinyo,
Because he's God El Shaddai.
maana yeye ni Mungu El Shaddai.
There was a problem, but God provided unto them.
Kulikuwa na shida, lakini Mungu akawapa.
He is a God El Shaddai.
Yeye ni Mungu El Shaddai.
If he was able to turn water into wine,
Kama aliweza akabadilisha maji kuwa mvinyo,
I want to have you for you to know this.
nataka ujue hili,
Have a revelation of who your God is.
kuwa na ufunuo Mungu wako ni nani.
Because if you know who your God is,
Maana kama utajua Mungu wako ni nani,
you will not live in worry.
hautaishi kwa hofu,
You will not live in anxiety.
hautaishi kwa kusumbuka,
You will not live a life of being confused.
hautaishi maisha ya kuwa umechanganyikiwa,
You will not live a life whereby you don't have peace.
hautaishi maisha ya kuwa hauna amani,
Because you serve a God El Shaddai.
maana twatumikia Mungu El Shaddai, Mungu ambaye atosha zaidi, Mungu ambaye atosha zaidi.
God who is more than enough. God who is more than enough. One time Jesus was preaching in the wilderness,
Wakati mmoja Yesu alikuwa anaonena katika jangwa,
and there were about 5,000 men who were around him,
na kulikuwa na watu wengi mahali pale,
who was listening unto Jesus,
walikuwa wanamsikiliza na walikuwa na njaa.
and they were hungry. And Jesus told the disciples,
Na Yesu akawaambia wafuasi wake, wapatieni kitu wakule.
give them something to eat. And the disciples told Jesus,
Na wanafunzi wake wakamwambia Yesu, hii haiwezekani,
this is not possible because we are in the wilderness.
maana tuko jangwani,
We don't have a supermarket nearby.
hakuna supermarket karibu,
And we don't have money to buy to feed these people.
na pia hatuna fedha za kutosha kuwalisha hao watu wote.
But because of the God El Shaddai, there was a boy who had 5 loaves and 2 fish.
Lakini maana yeye ni Mungu El Shaddai. Kuna kijana alikuwa na mikate 5 na Shukuru
And there was multiplication.
na akaweza kuigawa, na watu waliokuwa pale walikula na wakatosheka.
And the people who were there, they ate and they were satisfied. Why?
Kwa nini?
God El Shaddai.
Mungu El Shaddai.
God El Shaddai.
Mungu El Shaddai.
El Shaddai means more than enough.
Mungu El Shaddai yamaanisha Mungu ambaye atosha zaidi, na huyo ndiye Mungu uliye naye, na huyo ndiye Mungu uliye naye, Mungu zaidi, mwenye atosha zaidi, atosha zaidi.
And that is the God you have. That is the God you have. More than enough. More than enough. God El Shaddai.
Mungu El Shaddai, Mungu ambaye atosha zaidi.
More than enough. That is the God who is in you.
Huyo ndiye Mungu aliye ndani yako.
You should not look for God very far away.
Usitafute Mungu mbali.
Sometimes we think that God is far away from me.
Kuna wakati mwingine twasikia ni kama Mungu ako mbali sana nasi.
You think that God has forsaken you.
Mnasikia ni kama Mungu amekuacha.
But if you have accepted Christ as your personal Savior,
Lakini kama umempokea Yesu kama Mwokozi, huyo Mungu ako ndani yako.
that God is in you. He is in you.
Ako ndani yako.
And He's the God El Shaddai.
Yeye ni Mungu El Shaddai.
And whatever He did, He can do it for you.
Na kile ambacho alifanya anaweza kukufanyia.
Because the Bible says, He is the same yesterday, today, and forever.
Maana Biblia yasema ni yeye jana, leo na milele.
He changes not.
Yeye habadiliki.
God El Shaddai.
Mungu El Shaddai, yeye atosha zaidi.
More than enough. The children of Israel, the disciples,
Wanafunzi wa Yesu
there was one time they were in the sea,
kuna wakati walikuwa baharini
and there was storm in the sea.
na kulikuwa na mawimbi.
The God El Shaddai calmed the sea.
Mungu El Shaddai akatuliza bahari,
He rebuked the storm.
akatuliza mawimbi.
He is God El Shaddai.
Ni Mungu El Shaddai.
So even in our storms in life,
Hata wakati kuna mawimbi maishani mwetu,
when we look as if we are defeated,
tukisikia ni kama tumeshindwa, Mungu El Shaddai
the God El Shaddai, He can rebuke the storms and He can calm them because He's God El Shaddai.
anaweza kukanya mawimbi na anaweza yatuliza, maana yeye ni Mungu El Shaddai.
He met with Bartimaeus, and because He's God El Shaddai, He gave Bartimaeus the solution to his life.
Alikutana na Bartimayo, na maana yeye ni Mungu El Shaddai, akapatia Bartimayo jibu la maisha yake, akamfungua macho,
He opened his eyes because he's God El Shaddai.
maana yeye ni Mungu El Shaddai.
He is more than enough.
Yeye ni zaidi ya kutosha.
Whatever need we have, He can be able to meet all those needs.
Kila shida tuko naye anaweza kutana na hitaji zetu.
And that's why the word of God says in Philippians
Na neno la Bwana lanena katika Wafilipi mstari wa sura ya 4 mstari wa 19,
chapter 1 verse 19, that my God shall supply all your needs
Mungu wetu atawapa kila kitu mwahitaji kulingana na utajiri wake.
according to his riches in glory. He is God El Shaddai, and He can supply for you.
Yeye ni Mungu El Shaddai, na yeye aweza kukupatia,
He can supply for you, my sister.
anaweza kukupatia dada.
You only need to believe in Him.
Unahitaji tu kuamini,
You only need to trust in Him.
unahitaji tu kumwamini.
He was able to heal the blind Bartimaeus,
Aliweza kuponya kipofu Bartimayo na akampa kuona.
and he gave him sight. What is it that is so big
Ni nini hiyo yenye ni kubwa
that you are seeing that God cannot be able to do it?
ambayo Mungu wetu hawezi kufanya?
What is it that you are seeing right now
Ni nini hiyo unaona sasa
that the devil is telling you that it is impossible?
ambayo shetani anakuambia haiwezekani?
God El Shaddai,
Mungu El Shaddai, yeye ni zaidi ya kutosha.
He is more than enough. He is all powerful.
Yeye ni mwenye nguvu zote.
He went when Lazarus was dead for 4 days.
Wakati Lazaro alikuwa ameaga siku 4
And he thanked God and he was able to resurrect Lazarus.
na akaweza kumfufua,
Because he's called El Shaddai.
maana yeye ni Mungu El Shaddai.
He's called El Shaddai.
Yeye ni Mungu El Shaddai.
He met with the widow of Nain,
Alipatana na ule mtoto yatima wa Naini
the one who was dead.
ambaye alikuwa ameaga pia,
And the mother was going to bury.
na mamake alikuwa anaenda kumzika.
He touched his casket,
Akaguza tu sanduku lake Na kijana akafufuka.
and the boy resurrected. He's a God more than enough.
Ni Mungu atosha zaidi.
What am I telling you, my brother and my sister?
Ni nini nakwambia dada na ndugu yangu?
Have a revelation of God in your life.
Kuwa na ufunuo wa Mungu ni nani katika maisha yako.
And that's why we read in the book of Ephesians chapter 1,
Na ndio sababu tukasoma Waefeso wa kwanza
chapter 1, verse 17 and 18.
mstari wa 17 na 18.
You need to have a revelation.
Unahitaji kuwa na ufunuo.
You need to understand
Unahitaji kuelewa
who your God is.
Mungu wako ni nani.
And once you know who your God is,
Na ukijua Mungu wako ni nani,
the devil will stop molesting you.
shetani ataacha kukufinyilia.
Because he will only molest you if you don't know who your God is.
Atakufinyilia tu kama haujui Mungu wako ni nani.
And that's why the word of God says in the book of Hosea chapter 4 and verse number 6,
Na ndio sababu Biblia katika kitabu cha Hosea sura ni ya 4 mstari wa 6,
that my people are destroyed for lack of knowledge.
watu wangu wapotea ama waharibiwa kwa kutojua.
So the only thing that will give the devil power to molest you,
Kile ambacho kitapatia shetani nafasi ya kukufinya ni kwa sababu ya kutoelewa,
it is your ignorance. It is your lack of knowing.
ni kutojua, ni kutojua.
Lack of knowing. It will give the devil automatic power to molest you.
Itapatia shetani nafasi ya kukufinyilia.
So you need to know.
Unahitaji kujua.
You need to know who your God is.
Unahitaji kujua Mungu wako ni nani.
You need to have that revelation.
Unahitaji kuwa na huo ufunuo.
Ephesians 1 verse 17 and 18.
Waefeso wa kwanza, Waefeso mstari ya sura ni ya kwanza
Verse 17 and 18.
mstari wa 17 na 18. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristu, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo.
Amen. Read it again.
Waefeso wa kwanza mstari wa 17 na 18. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristu, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo.
Amen. We see the Paul here praying for the church of Ephesus.
Tunaona Paulo akiombea kanisa la Efeso.
And when he was praying for that church,
Na wakati alikuwa anaombea hili kanisa,
he was praying a simple prayer for them,
alikuwa anawaombea ombi tu,
that they may be given the spirit of wisdom.
wapewe ufunuo ama akili ya na ufunuo, wakapewa roho ya hekima na ufunuo.
The spirit of wisdom and revelation. That is what Paul was praying for that church.
Hiyo ndio Paulo alikuwa anaombea hilo kanisa,
That God, the glorious Father,
ili Mungu ambaye ametukuka,
the God of our Lord, the Father of our Lord Jesus Christ,
Baba wa Yesu Kristo,
that he may give them the spirit of wisdom
atatupatia roho ya hekima na ufunuo,
and revelation, that they may be able to know him better.
ndio waweze kumjua zaidi.
Who are they knowing better?
Ni nani wanamjua?
It is God.
Ni Mungu.
He was looking at that church.
Alikuwa analitazama hili kanisa,
And he was seeing the only thing that can help that church,
akaona kile ambacho kinaweza saidia hilo kanisa
it is for them to have a revelation of who their God is.
ni kuwa na ufunuo Mungu wao ni nani.
It is for them to know their God better.
Ni wao wajue Mungu wao vizuri, maana walijua kitu moja, kama wanamjua Mungu wao,
Because he knew one thing. If they know their God, their slavery will end.
wanajua utumwa wao utaisha.
If they know their God,
Kama watamjua Wao,
He knew that their worries will end.
akajua kusumbuliwa kwao kumeisha.
He knew that if they know their God,
Kama watamjua Mungu wao,
the bondages that the devil had put on them
kufungwa ambapo wamefungwa na shetani itafika mwisho.
will end. The same thing unto us, Church of Ngoingwa.
Na ndivyo ilivyo kanisa la Ngoingwa.
We need to have the spirit of wisdom and revelation.
Tunahitaji kuwa na roho ya hekima na ufunuo.
Because that is the one that will make that is the one that will make us to know God and we defeat our enemy.
Hiyo ndio itatuwezesha kujua Mungu na kumshinda shetani.
We need to have that revelation.
Tunahitaji kuwa na huo ufunuo.
Who is your God?
Ni Mungu ni nani?
Who is my God?
Mungu wangu ni yupi?
Have that revelation.
Kuwa na huo ufunuo.
And that is what Paul was praying for them.
Na hivyo ndivyo Paulo alikuwa anawaombea.
Verse 18, he prayed that the eyes of their understanding
Akaombea macho ya mioyo yao
that may be enlightened.
yatiwe nuru.
The eyes of their understanding,
Macho ya mioyo yao
it is not the physical eyes that you are seeing me with.
si macho ambayo mwalitazama nayo,
It is their spiritual eyes, their inner man.
ni macho ya kiroho, macho ya mwenye ndani.
He was praying that he may be enlightened.
Akaomba yatiwe nuru,
Because once you are enlightened
maana wakati itatiwa nuru,
and you know you are right,
ujue haki yako.
there is no way the devil can hinder your inheritance.
Hakuna vile shetani atazuia urithi wako.
He cannot hinder your inheritance.
Shetani hatazuia urithi wako,
But you only empower the devil
lakini twatia shetani nguvu
for our lack of knowing.
kwa kutojua.
Because if you don't know,
Maana kama haujui,
you will live in ignorance
utaishi kwa kutoelewa,
and he will continue oppressing you.
na yeye ataendelea kukufinyilia.
That's why the wise man said,
Ndio sababu mwenye hekima akasema,
ama ni Mswahili alisema, akasema mjinga akierevuka
mwerevu huwa mashakani.
mwerevu wa wapi?
Mashakani.
Mashakani. Bwana asifiwe.
Amen.
So tunastahili tuerevuke. We need to know.
Tunahitaji kujua
Because unless we are enlightened,
kama tu tutatiwa nuru,
we live in slavery.
tutaishi tu kwenye utumwa.
Let us stand up on our feet.
Wacheni tusimame kwa miguu yetu.
We talk today about God El Shaddai.
Leo tumesoma kuhusu Mungu El Shaddai.
God El Shaddai.
Mungu El Shaddai, yeye ni zaidi ya kutosha.
He is more than enough. And I want to tell you, my brother and my sister,
Nataka nikwambie ndugu na dada yangu,
without fear of contradiction,
bila kuogopa chochote,
that God is more than enough.
Mungu ni zaidi ya kutosha.
He's a God El Shaddai.
Ni Mungu El Shaddai.
What is it that you are bothering you?
Ni nini hii ya kusumbua?
He is God El Shaddai.
Yeye ni Mungu El Shaddai.
He is more than enough.
Yeye ni atosha zaidi.
He is more than enough in your life.
Atosha zaidi katika maisha yako.
You only need to know Him.
Unahitaji tu kumjua.
You only need to love Him.
Unahitaji tu kumpenda.
You only need to focus to Him.
Tunahitaji tu kuweka macho yetu kwake.
You only need to trust Him.
Tunahitaji tu kumtumainia.
And that's what the Bible tells us.
Na ndio sababu Biblia inatuambia
That those who trust in God are like Mount Zion,
wale wanaomtumaini Bwana ni kama mlima Zayuni ambao huwezi tingizika, lakini wasimama imara.
that cannot be shaken, but abides forever. Where is your trust?
Imani yako iko wapi?
Where are you focusing?
Unatazamia wapi?
Who is it that you are looking at?
Ni nani huyu wa mtazamo?
Let us look unto God.
Wacheni tumtazame Bwana.
And when we are starting the service,
Na wakati tulikuwa tunaanza ibada,
we see that the reason of why we are worried,
tukasema sababu ile ya kufanya tusumbuke,
it is because we are looking at the problem.
maana tunatazama shida zetu,
We are looking on what we don't have.
tunatazama kile ambacho hatuna,
And we forget looking at God.
lakini twasahau kumtazama Mungu.
Because when we look at our problems,
Na tukitazama shida zetu,
those problems become bigger and bigger.
hiyo shida ya kuwa kubwa na kubwa inakuwa mlima,
They become a mountain. Because you are looking at them.
maana ndio watazama.
But if you don't look at your problem, and you look unto God, that mountain will be leveled.
Lakini kama hautaitazama, utazame Mungu, hiyo mlima itashushwa, huo mlima utaondolewa.
That problem will be removed. Let us ask ourselves, what is it I'm looking at day in, day out?
Wacheni tujiulize, ni nini natazama kila siku?
Look unto God.
Tazama Mungu, tazama Mungu.
Look unto God. Is it that job that you have been looking for it all the time?
Ni hiyo kazi ndio umekuwa ukitazama kila wakati.
Look unto God.
Tazama Mungu, ako na kazi yako.
He has a job for you. But if you look on the joblessness,
Ukitazama kutokuwa na kazi,
if you look at the economy, how it is doing,
ukitazama vile uchumi ulivyo,
if you look at how our politicians are doing,
ukitazama vile wenye politician wanakaa,
if you look at how there are no jobs,
ukitazama vile hakuna makazi, hakutakuwa na kazi.
there will be no job. But if you look to God, and you trust to God like a small child,
Lakini ukitazama Mungu, lakini mtumainie Mungu kama mtoto mdogo, uweke tumaini lako kwake, uambie Mungu, natazamia wewe.
you put your trust in Him. You tell God, I look unto you. God, I trust unto you.
Mungu, nakutumainia wewe tu.
He is God El Shaddai.
Yeye ni Mungu El Shaddai.
He is God El Shaddai.
Yeye ni Mungu El Shaddai.
He is God El Shaddai.
Yeye ni Mungu El Shaddai.
So my brother and my sister, even if you forget many things,
Kwa hivyo ndugu na dada yangu, hata ndugu ukisahau chochote,
remember that God is El Shaddai.
kumbuka Mungu ni El Shaddai.
And He is more than enough.
Na yeye ni anatosha zaidi.
He is more than enough for you.
Yeye atosha zaidi.
Whatever you need, He can provide it and more than that.
Kile ambacho unahitaji atakupatia na zaidi.
Because He's God El Shaddai.
Maana yeye ni Mungu El Shaddai.
He's God El Shaddai.
Yeye ni Mungu El Shaddai.
Let us trust in Him.
Wacheni tumtumainie.
Let us trust in Him.
Wacheni tuweke tumaini letu kwake.
Because He's God El Shaddai.
Maana yeye ni Mungu El Shaddai.
Let us close our eyes. I would like to try to meditate. Angalia yale mambo umekuwa ukitazama kuanzia the whole of that week. Nini nimekuwa nikiangalia? Nini nimekuwa ikinisumbua? Nini nimekuwa nikifikiria zaidi katika fikira zangu? Na kama kile kitu umekuwa ukifikiria the whole week, na kile umefikiria zaidi haujafikiria kuhusu Mungu, umekuwa tu ukiangalia shida, shida, shida. Ningependa ukaenda mbele za Mungu, mwambie Bwana nisamehe. Ambia Bwana nisaidie nikaweza kukutazamia. Nisaidie Bwana nisiangalie zile shida ninapitia, lakini nikuangalie wewe, kwa maana wewe ni Mungu El Shaddai. Wewe ni Mungu mkuu. Wewe ni Mungu asiyeshindwa. Wewe ni Mungu muweza yote. Look unto God. And I would like you in your heart, as you are looking at it, surrender it to God. Tell God, I surrender this to you. Tell God, I will not be anxious again. But with the prayers and petition and supplication, I will make my request known to you. Because that is what God expects us. God expects you to grow your relationship with Him. God expects you to know Him better. And that's why Daniel said that those who do know their God, they will stand firm and do exploit. The people who have impact and change life, the people who change things, are people who know their God. That you know your God is El Shaddai. He is able. Mwimbaji aliimba akasema, yeye ni msimamisha mawimbi, yote yawezekana kwake. Ni Mungu muweza yote.
Anaweza simamisha hayo mawimbi. Anaweza tengeneza njia. The Bible says that he can make a way in the wilderness. He can provide water in the wilderness. The same Bible asks us, what is it that is impossible unto our God? Tell God, I want to have that revelation of who you are in my life. I want to have that revelation of who you are in my life. Worried anymore. That I may not walk in fear. That I may not look at how things are not working, but I will look unto you. That is the prayer we need to make today. Speak to God. My sister, speak to God. Speak to your God. He understands you. Hawezi ficha chochote kwa Mungu. Mungu anaelewa. Anaelewa yale unapitia. Anaelewa. Muongeleshe. Tell God, God, I surrender all to you. God, I surrender all to you. Come and take charge in my life.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine.
Mungu wetu hawezi fananishwa na kitu kingine. Anatenda mambo ambayo binadamu hawezi kutenda. Anatenda mambo ambayo watu hawezi kutenda. Hawezi kufananishwa na chochote. That is the God we serve. Huyo ndiye Mungu ambaye tunatumikia na anatenda mambo ambayo mwanadamu hawezi kutenda. Let us pray. And probably unaweza kuwa uko hapo, kuna hitaji uko nalo, we can pray together with you wherever you are. Inua mkono wako mahali uko. I will pray with you that God may see that need in the name of Jesus Christ. Raise your hand wherever you are. We will pray with you wherever you are. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunainua jina lako, tunasema ni asanti. Unatenda mambo ambayo binadamu hawezi kutenda. Asubuhi ya leo Bwana umetuambia kwamba wewe ni Mungu El-Shaddai. You are more than enough in our life, Lord. Na tunakiri ya kwamba siku ya leo wewe ni El-Shaddai ndani ya maisha yetu. Wewe ni El-Shaddai katika maisha yetu Baba. Wakati huu mfalme wa wafalme, naweka kila ndugu na dada ambaye ameinua mkono Bwana. Kuna hilo jambo, kuna hilo need ako nalo katika maisha yake Bwana. Unaona ndani ya roho yake Bwana. Unaona ni nini anahitaji ndani ya roho yake Bwana. Na ninaomba mfalme wa wafalme, wewe ambaye ni Mungu El-Shaddai, watembelee mfalme wa wafalme, watembelee Bwana mabwana, kutana na mahitaji ya roho zao Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ninakiri ya kwamba lile jambo ambalo wanahitaji katika maisha yao, utakuwa El-Shaddai. You will be more than enough in their life. You will meet their need, Jehovah, according to your riches in glory, in the form of oppression from the kingdom of hell. I break it and demolish it right now in the mighty name of Jesus.
It shall be blessed in the mighty name of Jesus. Bwana, tunasema ni asante kwa maana unatengeneza njia mahali ambapo hakuna njia. Kuna wale wamefika mahali wakaona wamegonga mwamba. Ninaomba wakati Bwana unatengeneza njia, unatengeneza njia, unatengeneza njia, unatengeneza njia katika maisha yetu in the name of Jesus. Asante Bwana, kwa maana sisi tuko huru. The devil is right under our feet. He is defeated. He is defeated.
Yes.
He is right under our feet. And we are more than conquerors in Christ Jesus. My Father and my God, this afternoon, nazingira kila mmoja wetu na moto wa Roho Mtakatifu, na mazingira na damu ya Yesu Kristo. Ninatenda Bwana mabwana, ninakiri ya kwamba unawazingira na ua wa damu ya Yesu, ya kwamba no weapon of the enemy forged against them shall prevail, and we shall live to be more than conquerors in Christ Jesus. Lord, we give you praise, we give you all the honor, kwa maana umesikia maombi yetu. Sijui kama ungependa kuokoka. Are you there ungependa kuokoka? I always ask that question kwa sababu jambo la kwanza ili uweze kuona yale Mungu ako nayo ni kuitikia Yesu katika maisha yako. Sijui kama uko hapo hujaokoka, ungependa kuokoka, inua mkono wako tuombe before nimalizie. Because the greatest gift is for you to accept Christ as your personal savior. Ungependa kuokoka, uko hapo, I will pray for you in Jesus' mighty name. Hallelujah. We thank God. Thank you, my sister. Unaweza kuja hapa mbele, tutaomba katika jina la Yesu Kristo. Kuja tuombe. Hallelujah. Mpatie mic. Kama kuna kitu la maana mtu anaweza fanya ni kupokea maisha yake kwa Yesu Kristo. Huyu Mungu El-Shaddai, yeye ndiye huokoa na yeye ndiye hudumisha. And the only thing unaweza fanya ni kusurrender maisha yako kwake. Kwa hivyo vile umeamua kumpokea Yesu Kristo ni jambo la maana. Kwa hivyo ningependa tukaweza kuomba. Utarudia nyuma yangu, nitakuwekea mic, utarudia nyuma yangu. Sema Bwana Yesu, naja kwako. Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi, nakuja kwako, najua ya kwamba
Nakuja kwako. Ninajua ya kwamba ulikuja huku ulimwenguni ukakufa pale msalabani kwa sababu ya dhambi zangu.
ulikuja ulimwenguni ukakufa pale msalabani kwa sababu ya dhambi zangu.
Siku ya leo ninaamini ya kwamba umenisamehe dhambi zangu zote.
Siku ya leo naamini ya kwamba umenisamea dhambi zangu zote.
Ninaomba ukaandika jina langu katika kitabu cha uhai.
Naomba ukaandike jina langu katika kitabu cha uhai.
Ninaomba Yesu Kristo nipatie msaidizi, Roho Mtakatifu akaweze kuniongoza katika safari ya wokovu, kwa maana siwezi kwa nguvu zangu, kwa uwezo wangu siwezi.
Ninaomba Yesu Kristo nipatie msaidizi, Roho Mtakatifu akaweze kuniongoza katika safari yangu, kwa maana siwezi kwa nguvu zangu, kwa uwezo wangu siwezi.
Kutoka leo nimeokoka, na Yesu, mimi ni mtoto wako na ninakutegemea.
Kutoka leo nimeokoka na Yesu, mimi ni mtoto wako,
Nimeokoka leo, nimeachana na shetani, nimeachana na dhambi zozote, na nitakuishia Yesu.
nimeokoka, nimeachana na shetani, nimeachana na dhambi, nitakuishia Yesu.
Hallelujah, thank you Jesus. Baba, tunasema ni asante, tunashukuru jina lako, tunasema ni asante. Uinuliwe na uhimidiwe Bwana, kwa maana wewe ni mfalme wa wafalme. Asante Bwana kwa yale umetendea dada yetu Bwana, kwa kumwokoa Bwana na ukaweza kumleta katika ufalme wako Bwana. Ninanena baraka katika maisha yake, mfalme wa wafalme. Ninakiri ya kwamba Mungu wa rehema atakuwa amebarikiwa katika maisha yake Bwana, na mzingira na damu ya mwanao Yesu Kristo, ya kwamba yale maisha ataishi Bwana, ataishi maisha ya ushindi. Ninaomba Bwana ya kwamba miujiza yako itaweza kufuatana naye katika maisha yake. Hata wakati atakuwa anaendelea akitenda jambo lolote Bwana, atakuwa amebarikiwa. Jina lako liinuliwe, jina lako lihimidiwe, kwa maana wewe ni mfalme wa wafalme. Tunasema ni asanti, jina lako liinuliwe Na jina lako lihimidiwe. Ninanena baraka hata kwa kila mmoja wetu ambaye alikuwa kwa hii ibada Bwana, ukawabariki na ukatendea mema katika jina la Yesu Kristo. Na tunakiria kwamba sisi ni zaidi ya washindi. Tumeomba na tumeamini katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tupige Yesu Kristo makofi. Haleluya, haleluya. Na ningependa tukaweza kufanya hii memory verse. Tumesema the next few weeks tutakuwa tunasema kuhusu Philippians 4 verse 6. The Bible says,
The Bible says,
tutakuwa tunaisema hivi, sawa? I will not be anxious of anything.
I will not be anxious of anything.
Tuseme hivyo zote. I will not be anxious of anything
I will not be anxious of anything
or about anything,
or about anything,
but with prayers and petition,
but with prayer and petition and thanksgiving,
with thanksgiving, I will give my request to God.
I will give my request to God.
Are you together there?
Amen.
I will not be anxious of anything
I will not be anxious of anything
or about anything, but with prayer, with and petition, with thanksgiving, I will make my request known to God.
or about anything, but with prayer and petition, with thanksgiving, I will make my request known to God.
Let us memorize that verse the whole of this week.
Amen.
Na tutaendelea na hayo. Mungu abariki na watendee mema. Wageni, tunaweza kutana kwa ofisi yangu after the service, na najua service imeisha. Mungu abariki na watendee mema. So narudisha mkutano.